Wizi wa madhabahuni huo. Tusonge mbele. Familia ya afisa wa polisi aliyefariki wakati wa mkutano wa Linda Mwananchi katika kaunti ya Homa Bay sasa inataka majibu kuhusu mazingira yaliyosababisha kifo chake. Familia ya Jim Richardson Onkundi inasema awali waliambiwa kwamba alipata majeraha mabaya baada ya gari alilokuwa akiendesha kushambuliwa. Hata hivyo, sasa wanataka wachunguzi kubaini kilichotokea kabla na baada ya gari hilo kupoteza mwelekeo na kupata ajali. Mwanahabari wetu Vera Mura na maelezo zaidi.
Katika kijiji cha Ndonyo Suna Magharibi, kaunti ya Migori, maombolezo na maswali yasiyo na majibu yameibuka kufuatia kifo cha Jim Richardson Onkundi. Familia hiyo inasema walipokea taarifa za kifo chake Jumatatu asubuhi, wakiarifiwa kuwa Onkundi alikuwa amepata majeraha mabaya baada ya mawe kudaiwa kurushwa kwenye gari alilokuwa akiendesha wakati wa kampeni za Linda Mwananchi katika kaunti ya Homa Bay. Baadaye waliambiwa kuwa gari hilo lilipoteza mwelekeo na kupata ajali.
Nikachukua simu yangu nikaanza kupiga, nikawa napiga simu inaingia, mtu anapokea lakini haongei.
Sasa vile alirushwa mawe, ile screen, ile mawe ilimtafia paka ikampiga kichwa. Kumpiga kichwa ndiye ikafanya akafanya nini? Akakufa. Mwingine akinipigia simu akaniambia alichukuliwa na ambulance, lakini hii ambulance ilikuwa imembeba, ati oxygen ilikuwa kidogo kwa hiyo gari. Akifika hiyo oxygen ikifika njiani, hiyo gari oxygen yake ikafanya nini? Ikaisha njiani.
The mortuary tulipata hakuna face yake sehemu yoyote mawe imepiga, but tukapata damu kwa masikio na ameshonwa kwa sikio. Tulipojaribu kuuliza zaidi, officers walitukalia wakali. OCPD alituambia kijana waligongwa na mawe, wakatoa kijana wakapeleka, walipofika Aga Khan akawa confirmed death.
Familia hiyo pia inadai iliambiwa kuwa maafisa wengine wa polisi walikuwa ndani ya gari hilo na walipelekwa hospitalini.
Kwa maana alituambia walikuwa maaskari almost watano, watatu karibu wanne wa nyuma na mmoja mbele, huyo speed.
Anakufa, ananiachia mjane kama mimi. Mimi ni mjane na ananiachia mjane na ananiachia mtoto mchanga. Sasa mimi nitalisha hii watu namna gani? Nitabalisha namna gani? Sababu sina nguvu ya kufanya, sina mahali ya kutoa pesa.
Sasa wanataka wachambuzi kubaini msururu kamili wa matukio kuanzia shambulio lililoripotiwa, gari kupoteza mwelekeo, ajali hadi kufariki dunia kwa mpendwa wao.
Vijana wameuawa sana kwa sababu ya mambo ya siasa yenu. Kila siku, hata kama ni complaints, tuta raise complaints kama wananchi. Hadi lini? Vijana wamekufa, wameisha.
Wakati uchunguzi kuhusu mazingira ya kifo chake ukiendelea, familia inasema haitapumzika hadi ukweli kuhusu kilichompata Jim Richardson Onkundi ubainike. Vera Moraa, KTN.
Pumziko jingine, tukirejea ni taarifa zaidi.